What caused the fire?
Sad story. Now, survivors and descendants of 28 families who are the original owners of 500 acres in Kabianga in Belgut constituency, which is now part of a tea plantation owned by Kericho County government, are demanding Dr. Eric Mutai's administration to surrender the parcel of land to them. Speaking after a peaceful march to the farm, claimants expressed frustration over being landless since their eviction by the British colonial government in 1950. The land has changed hands over 74 years, from British rule to James Finlay Tea Company to Kericho County government. The claimants also seek restrictions on land title deed, blocking the sale or leasing of the land.
Tumekaa mbaya, hata watoto wetu si kuenda shule tunasomesha na nini, na hao wananyang'anya sisi shamba. Tuko tu hivi hivi, watoto wetu wanapata hata shule hakuna, haendi shule, naenda na nini? Sasa tuna sisi iko kwa Kenya.
Milimwambia gavana, patia sisi shamba ngine kwa bali ngine kwa hapa Kericho, patia sisi shamba hiyo shamba tunataka eka 1,000 sababu hii ni 500 acres. Sasa patia sisi nini? Eka 1,000.
Kwa hii shamba hata haiti sisi tufanye kazi hata ya mkono, haandiki sisi. Sisi tuko na shida mingi sana. Angekuwa natuita hata tuchune chai tungesomesha naye watoto hata kwa nasari, lakini haiti sisi. Hana haja na sisi kabisa, atambui sisi.
Are asking the present government to compensate us as we are being sidelined. We see that even other counties like Nandi, they have been compensated. Why not us?
Away from that, an Interior Cabinet Secretary, Professor Kithure Kindiki, says